All right, bro, I got a question for you.
Yep.
Yeah, so how do people like commute with politics? How do people deal with politics?
Kwa habari nzima ya Wafanyasiasa naweza nikasema kwamba kuna vitu tunaweza tukajifunza kwa Wafanyasiasa. Ingawa watu wana mitazamo hasi, mitazamo ambayo si chanya kwa Wafanyasiasa, lakini kwa upande wangu naweza nikatamani watu tujifunze vitu kadhaa kwa Wafanyasiasa. Cha kwanza kabisa, naweza nikatamani watu wajifunze kwa habari ya ukimya. Mfanyasiasa si mropokaji, maana anafahamu kwamba samaki mwenye kufumba mdomo wake ndiye anayenaswa na ndoano. Na washindani wa mfanyasiasa humtega mfanyasiasa kwa yale ambayo anaongea mara kwa mara. Hivyo ninahisi kuna cha kujifunza kwa mfanyasiasa kwamba usiwe mwongeaji sana. Katika kuongea ndo mchakato wa kuwa mropokaji. Hivyo uwe mkimya. Alafu ikiwa una cha kuongea, kaa kimya. Unajua hata kama mtu hajui kitu, akikaa kimya watu fikiri kwamba anajua. Na ndivyo wafanyasiasa hukaa. Ina maana kwamba si kila hoja inayoendelea ndani ya nchi mfanyasiasa anajua chanzo, mwanzo hadi mwisho, hapana. Lakini ukimya wake huthibitisha kwamba labda anajua, wakati mwingine hajui. Hivyo ukimya ni namba moja ya kitu ambacho naweza nikatamani watu tujifunze kwa mfanyasiasa. Cha pili naweza nikatamani watu wajifunze kwa mfanyasiasa ni usiri. Mfanyasiasa hata ukimtia kisu shingoni atoe siri hawezi akatoa, labda hajabobea, si mkomavu. Sasa mara nyingi tunaona watu wetu, marafiki zetu, wapendwa wetu, ndugu zetu, maisha yao yote yamekuwa ya mtandaoni, na maana kwamba amepata, amejenga, amepiga hatua ya kimaisha. Ina maana mtandao unajua maisha yake yote halisi. Ina maana ni mtu ambaye si msiri. Naweza nikasi watu tujifunze kwa wafanyasiasa kwa habari nzima ya usiri. Mfanyasiasa unaweza ukaishi naye na usijue maisha yake ya ndani, kwa sababu anafahamu kwamba washindani wake wanajifunza kwake ili kwamba waje wamchape baadaye. Hivi ni vitu viwili vikubwa ambavyo naweza nikatamani jamii yetu ijifunze kwa wafanyasiasa. Vipi, una maoni yote katika hili?
Ah, asante sana, naelewa kabisa. I'm glad with your advice to the people.
Yeah.
Thank you a lot. You got nice advice.
Okay, hebu nikugeukie wewe nikwambie kitu kimoja. Hacha maisha ya mtandaoni sana. Kuna nidhamu ambayo unatakiwa uwe nayo kwa habari ya mtandao. Sio kila kitu chako unatakiwa kiweke mtandaoni. Na ikiwa wewe huna matangazo, kwa nini mtandao ndio umekuwa labda ndio sehemu yako ambayo kitako chako? Mtandao huo huo kuna watu wanapata hela. Mtandao huo huo kuna watu wanajenga majina na wanakuwa wakubwa. Sasa wewe kwa mtandao huo ndio unatumia labda kuexpose maisha yako, ndio sehemu yako ambayo unahisi ndio salama kabisa kutangaza mambo yako, hasa tena mambo binafsi. Ugomvi wa ndani umehamishia mtandaoni. Unamdai mtu nyumbani, status ndo unataka umdai. Sasa status na madeni wapi na wapi? Hacha maisha maigizo. Mtandaoni nenda ikiwa unakwenda kujifunza kitu au unakwenda kufanya matangazo ya jambo, unataka utengeneze brand yako, nenda mtandaoni, lakini isiwe sehemu ya wewe kwenda kuonyesha maisha yako ambayo ungetakiwa kuyaweka sirini, unakwenda kuyaweka mtandaoni. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Unaitwa nani?
Oh, I'm David.
Anaitwa David. Asante, nashukuru.